Asikuwa amekuintroduce vibaya. Asikuwa amekuintroduce vibaya. Sasa tutakuwa watatu.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Majina yangu ni Emmanuel Wamalwa, Principal Kisiwa Technical Training Institute. Hivi karibuni itakuwa ni Kisiwa National Polytechnic. Tunashukuru kwa sababu ya vile Mungu ametuelekeza na yale ambayo anazidi kuyafanya kwa sasa. Hivi sasa tunaendelea na mambo ya recruitment ya kazi za majuu, ambapo tulisensitize tena kupitia kwa media houses zetu local na national, watoto wetu waweze kuja ambao wako na skills na hata wale ambao wako na nguvu tu. Unajua kuna wale wako na skills na wengine wako na nguvu ambazo wanaweza kutumia kupata kitu mfukoni. Kwa hivyo wote tuliwaita waje hapa na tulisema watoto wakuje hapa ambao wamefanya courses kama electrical ama wako na skills katika mambo ya stima, mambo ya useremala, mambo ya plumbing na masomo yanayofanana na hayo, scaffolders, wale hasa kabisa katika eneo la ujenzi. Na nashukuru ya kwamba tumeweza kurekod nambari ama idadi ya watoto ama wanafunzi waliohitimu 700 inaelekea 50 kufikia sasa. Tunadhani kwamba hiyo nambari ama hiyo idadi ni kubwa miongoni mwa zile centers ambazo wameweza kutembelea katika hii recruitment. Na hapo tutaomba pia recruiters wakumbuke tena, inamaanisha huku Bungoma tuko na demand kubwa sana ya hizi kazi. Kwa hivyo tutaomba wazidi kukumbuka kutembelea Bungoma kwa sababu ya kupata idadi ya wanafunzi wengi ama waliohitimu wengi. Zoezi ama testing. Hizo interviews ziko, zingine ziko online kama electrical, plumbing ziko online, lakini wengine kama masons, steel fixers, hawa wanafanyishwa interviews physical. So wako na interviewers hapa kwa hapa na wanapewa kazi ya mkono wakafanya hapa kwa hapa. Na nashukuru ya kwamba wengi wao wanaleta habari kwamba wanafanya vizuri, wengine ndio wanasema kuna changamoto, lakini tunatarajia ya kwamba mwisho wa hii siku watakuwa wote wameweza kufikiwa. Manake recruiters wenye wamekuja, haja yao sio kuangusha wanafunzi, haja yao ni kupata wale ambao wako qualified na wanajua ile kazi ambayo wanasema wameisomea ama wameifanya kwa ujuzi mwingi kiasi ya kwamba ama kwa siku nyingi wamepata ujuzi wa kuifanya vyema. Serikali ya Kenya ilianzisha huu mpango kupitia kwa rais wetu Dr. William Samoei Ruto ya kwamba wanafunzi ama watoto wetu wakihitimu wapate kazi za majuu. Na hivi kazi hizi ni nyingi sana huko ng'ambo kutokana na good relationship ya serikali yetu na zile serikali zinazoandika. Kwa hivyo ni tunatarajia ya kwamba TVET colleges kama Kisiwa TTI tuweze kurecruit watoto wengi na tuwapatie skills vilivyo, ili kwamba tuweze kuwa na maybe the highest number of skilled labor force ambayo tunaweza kutoa kutoka katika TVET colleges wapate kazi kule ng'ambo na warudi wajenge uchumi ama watume hela za kutoka huko ng'ambo kuongezea kujenga uchumi wetu.
My name is Agnes, Alfima Recruitment Agency. Our work is to recruit young men and young girls to go and work outside the country. We are here on behalf of the initiative for the government, that is to help the young people that are jobless to go and work. And so we are here in Bungoma Polytechnic and to do the interviews so that the young people can go as welders, they can go as masons, as carpenters, as helpers, since we have the jobs in Dubai.
Tulipoambiwa tukuje huku kweli tulijaribu na tukafika. Nimeona kweli hii mradi imekuwa mradi wa manufaa sana, kwa sababu tumekuja na vijana wetu ambao walimaliza shule na wako hapa wanaendelea vizuri.
Nimeona wakihudumiwa vizuri. Sasa nashukuru tu, tukiishi hivi hii maisha tutasaidia vijana wetu sana, sasa wenye wako kwa bodaboda. Tunaona watoto wetu wa bodaboda wanakufa tu, hata hatujui wanakufa namna gani. Sasa wakikuja mahali kama hapa vile tuliitwa, tunaona wanaenda ni nchi ya ng'ambo na tunaweza pata usaidizi zaidi. Hata wazazi tunaweza kuwa na furaha sana kwa sababu watatusaidia.
Ni mkaaji wa hii Bungoma County. Mwenyewe nilisomea katika shule ya Kisii Kibit, nilifanya mambo ya plant operator. Sasa kwa hii mambo yenye inafanyika leo hapa Kisiwa Institute ni mambo mzuri ambayo tuliona hata rais wetu akiahidi ya kwamba atatafutia sisi vijana kazi katika nchi za nje, na tumeona inafanyika. Lakini langu ni ombi kwa serikali ya kwamba wakifanya waangalie kwa all disciplines, courses zote watu wenye tumefanya, kwa sababu I was shocked mi kufika, tumeona sana sana wale watu walifanya kazi ambazo za ujenzi, building and construction, lakini kwa hiyo sekta kuna watu tulifanya hizo machinery za kufanya hiyo kazi, lakini tumepata ya kwamba hizo nafasi za hizo machineries kama plant operator, excavator, shovels na hizi machines zingine, tumeona hizo nafasi asipo. Sasa tunaomba serikali jaribu, sikikuja sikuwe na hizo nafasi zote, tusione sikuwe pia sisi tufanye. Lakini kwa vijana wenzangu ya kwamba tusikuwe na haraka, Kenya ni yetu na Kenya ni yetu, na sisi ndio viongozi wa kesho. Tufanye bidii kazi yetu ya mikono. Nafasi ikipatikana ya mwenzako, shukuru mwenzako amepata, pia wewe kesho utapata. Isikuwe ya kwamba mwenzako akipata leo unataka pia wewe lazima.
Wewe.